Akasema, unanidharau wewe mwanamke, unanifanyia mambo ya ajabu sana. Nasikia maneno mengi mjini na kuvumilia. Mimi niko porini natafuta pesa, unanidhalilisha. Akamwambia mume wangu, kaa chini tuzungumze, shida ni nini? Mbona mimi ndo nafika? Mimi najua labda mambo ya jana yamekwisha. Wakavutana kutoka sebuleni kwenda chumbani. Akamsukuma, nikiwepo nimewazuia muda mwingi, msigombane. Nimeamua ule ugomvi, msigombane. Hakunisikia, akamvuta kutoka chumbani, akaenda chumba cha watoto akamsukuma. Namzuia, anamwambia shemeji, kaeni chini mzungumze. Hakuna haja ya kugombana, mnapigana hivi alafu mwisho wa siku itakuwaje? Kuna watoto hapa. Hamna shida. Akachukua risasi yake akaweka kiunoni, risasi ilikuwa kwenye kabati, akaiweka kiunoni. Shemeji yangu akasema leo kuna mmoja atakufa, ataenda chini.
Yaani tulivyomwona alikuwa ana kitu huku kama kimetoboka. Sasa inasadikika kwamba alijipiga risasi. Sasa uhakika zaidi ni masuala ya maaskari kwa uchunguzi zaidi.
Sawa.
Alitambulika ni mmoja aliye tukio lile aliyempiga mke wake risasi.
Sawa.
Kwa taarifa za awali.
Kuna mtu yoyote ambaye labda alimshuhudia wakati anaingia kwenye ziwa au kabla ya hilo tukio nyinyi kuliona? Kuna shuhuda yote ambaye alizungumza chochote kwamba alimuona?
Hapana, huyu mtu hajafia hapa. Yaani huyu mtu ameletwa na maji. Unajua maji, historia ya maji huwa hayakai na uchafu. Hata kama ingekuwa ni kitu chochote kile. Sasa inaonekana sio mbali sana na maeneo haya.
Sawa.
Ndio.